Already started preparations. Tomorrow we even have a major meeting in the morning with inter-institutional meetings. Disagreement or differences of opinion are not a good enough reason to bring about violence and cases of intolerance.
Happy Easter watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani katika serikali ya Jubilee ambayo iliongozwa na Uhuru Kenyatta sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiangi, hatimaye amerudi hapa nchini Kenya katika juhudi zake na ziara zake za kuanza kampeni za kung'ang'ania kiti cha urais kabla ya mwaka wa 2027. Na hapo jana aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kule jijini Nairobi, ambapo alipokelewa na viongozi kutoka kwenye upande wa Jubilee ambao unaongozwa na Uhuru Kenyatta. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alikuwa pale na viongozi wengine tofauti kutoka kule Western ambao walifika pale ili kumlaki Daktari Fred Matiangi. Na hili ni pigo kubwa sana kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba kuna mpinzani mkubwa ambaye huenda akakishinda kile kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Huyu Fred Matiangi ndio chaguo la vijana wa Gen Z, na hata Wakenya wengi wako tayari kumsupport huyu Fred Matiangi kwa sababu yeye ndio anaonekana kuwa kiongozi ambaye atakuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni bora zaidi kuliko vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza sasa hivi. Kitu kingine William Samoei Ruto anajutia ni kwamba eneo ambalo lilimsupport na kumpatia kura kwa wingi, eneo ambalo ni Mlima Kenya, sasa hivi hilo eneo alimtaki tena na liko nyuma ya huyu Fred Matiangi kumsupport na kuhakikisha kwamba wamempatia kura kwenye ule uchaguzi wa urais ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, kuna video nataka niwaekee vile ambavyo Fred Matiangi alipokelewa alipowasili kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, kuna huu ujumbe kutoka kule Mlima Kenya, ujumbe kwa Wakenya na ujumbe kwa William Samoei Ruto. Tunapoelekea pale kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, ni mambo gani ambayo tunayatarajia kuyaona kutoka kwa upande wa Mlima Kenya? Kwa sababu kwa kipindi kirefu Mlima Kenya imekuwa ikikosolewa na kukashifiwa ikisema ya kwamba haitaki kusupport viongozi wengine kwenye kinyang'anyiro cha urais, lakini kuanzia mwaka wa 2022 ndo tuliona mabadiliko pale Mlima Kenya. Mara ya kwanza watu wa Mlima Kenya walimsupport William Samoei Ruto na wakampatia almost 50% ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alishinda nazo kwenye kile kiti cha urais cha mwaka wa 2022. Bado walikuwa wamemsupport Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale viongozi wakubwa ambao walikuwa wanang'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2022 walipata support ya kiasi fulani kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Na sasa pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, sasa ndio mambo yatakuwa tofauti kabisa, kwa sababu wanamtaka Fred Matiangi na hata naibu wake wa rais huenda hatotoka pale upande wa Mlima Kenya. Presidential candidate is one Dr. Fred Matiangi, though the person they are listening to politically is one Rigathi Gachagua. The mountain is still saying we have been accused for too long that we cannot vote for a person from outside mountain. In 2022, we gave William Ruto 3.8 million votes and Raila 1 million votes. And in 2027, all our votes are going to one Dr. Fred Matiangi. The mountain is decided, and when the mountain decides, it is very hard to change its mind, unless maybe a reasonable compromise is made. Now it's upon one Dr. Fred Matiangi to hit the ground and climb the mountain while running. Huo ndio ujumbe kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama PM Kimemia. Huyu tu ni mmoja kutoka kule Mlima Kenya, na unajua yeye anajua vile ambavyo ground watu wanasema kuhusiana na kile kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 na ni nani ambaye watakuwa wanamchagua. Licha anakuwa Rigathi Gachagua ndio anatambulika sasa hivi, lakini huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio watapeleka Mlima Kenya kwenye upande wa Fred Matiangi na kumpigia kura kwenye kile kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Watazamaji, hebu jioneni vile ambavyo Fred Matiangi alipokelewa hapo jana alipowasili pale Jomo Kenyatta International Airport. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
We will provide an environment for peaceful campaigns. We've already started preparations. Tomorrow we even have a major meeting in the morning with inter-institutional meetings, including IEBC and the others, now looking at how we are preparing for the general elections. But I want to ask us to understand one thing. We have to be patient, we have to be tolerant. We are a democratic society. We have made a choice. You know, the opening words of our constitution are these: we, the people of Kenya. We have made a choice that we are going to be democratic. What that means is that we listen to each other and we work together. Disagreement or differences of opinion are not a good enough reason to bring about violence and cases of intolerance. And let me say this, because this is what I am employed to do.
Watazamaji, zaidi ya 70% ya Wakenya sasa hivi wanataka Fred Matiangi na wako tayari kumpigia Fred Matiangi kura kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hasa vijana wa Gen Z. Huyu Fred Matiangi ndio chaguo la vijana wa Gen Z. Wako tayari kusimama na yeye na kuhakikisha ya kwamba watampigia kura kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Pia Mlima Kenya ambayo ilimsupport William Samoei Ruto sasa hivi haiko pamoja na yeye, imeenda kwenye upande wa Fred Matiangi. Watazamaji, sasa hivi hapa nchini Kenya, eneo ambalo tunaweza kusema William Samoei Ruto atapata kura kidogo pengine ni kutoka kule Bonde la Ufa, lakini ukiangalia pale Mlima Kenya, hapo William Samoei Ruto hakuna kitu atapata. Ukielekea kule Mombasa, William Samoei Ruto hakuna kitu. Ukienda Ukambani, ukienda kule Western, ukienda Luo Nyanza, huko kote wanaimba Fred Matiangi na wako tayari. Hata wengine wanasema ya kwamba afadhali tuchague mtu mwingine tofauti, lakini sio William Samoei Ruto. Hiyo inamaanisha kiongozi yoyote ambaye atasimama dhidi ya William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 atakuwa na advantage kubwa sana ya kuchaguliwa, kwa sababu Wakenya hawamtaki William Samoei Ruto. Hata kama option itakuwa imekosekana kabisa ya kuchagua kiongozi mwingine tofauti, hawawezi kukubali kutawaliwa na William Samoei Ruto kwa muhula mwingine wa miaka 5. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo Fred Matiangi amerudi hapa nchini Kenya sasa kuanza rasmi kampeni zake za kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2027. We kijana wa Gen Z, we Mkenya, mzee, vijana wote, je, mko nyuma ya Fred Matiangi ama bado mko kwenye upande wa William Samoei Ruto? Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji. Na jambo lingine ningependa kuwauliza, je, mnaona huyu Fred Matiangi atatoboa kweli kushinda dhidi ya William Samoei Ruto kwenye hicho kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027? Hebu naomba pia mnijibu hiyo watazamaji wangu hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.